Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-hannan al-mannan al-aziz ar-rahman al-ma'bud fi kulli zaman. Wa uthanni bihamdi man anzala qur'anahu shifaa'an wa rahmatan lilmu'minin وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tukiwa katika Ijumaa ya tatu ya mwezi wa Shawwal, tukiwa katika Ijumaa ambayo Ijumaa itakayokuja mbele tutakuwa tuko tena katika kuuaga mwezi huu tuingie mwezi wa Dhulqa'da. Na ni dharura ndugu zangu, katika masiku haya tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandike na sisi miongoni mwa wenye kuwafikiwa katika ibada ya haji. Ikiwa hatuko katika walio watakaoafikiwa mwaka huu, basi Mwenyezi Mungu atuandike katika watakaoafikiwa mwaka ujao kwenda kuhiji nyumba yake tukufu. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyo sahihi, hadithi ambayo mzunguko wa Uislamu wazunguka katika hadithi hiyo, hadithi ile maarufu ya Sayyiduna Jibril alayhi salam, katika ile siku ambayo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab anaelezea. Sayyiduna Umar anasema, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, siku moja, anaelezea Sayyiduna Umar, siku moja tumeketi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idh tala'a alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, ghafla alitokeza mtu yuwaja pale pale ambapo sisi tumeketi na Mtume. Mtu huyu tukimwangalia nguo zake ni nyeupe sana. Anasema Sayyiduna Umar, shadidu sawadi sha'r, ukimwangalia mtu yule vizuri nywele zake ni nyeusi sana. La yura alayhi atharu safar, ukimwangalia vizuri hana dalili kwamba yuwatoka safari kabisa, ni kama yuwatoka nyumba ya pili ama nyumba ya tatu tu. Wala yaarifuhu ahadun minna, cha ajabu tuliokuwa mbele ya Mtume sote hatumjui. Mtu nguo zake ni nyeupe sana, nywele zake ni nyeusi sana, hana alama ya kwamba yuwatoka safari, ni kama mtu jirani yetu tu ametoka pale. Lakini pia tulioko mbele ya Mtume hakuna hata mmoja anayemjua yule bwana. Sayyiduna Umar anasema akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, yule bwana akaketi mbele ya Mtume na magoti yake akayategemeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akayaambatanisha magoti yake na magoti ya bwana wetu Muhammad. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, mikono yake yule mtu akaiweka katika mapaja yake, akamwambia Mtume, baada ya kuwa ashaketi vizuri, mkao wa adabu na heshima, tayari kusoma mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, akhbirni anil Islam, nielezee Muhammad kuhusu Uislamu. Mtume akamwelezea zile nguzo za Uislamu sita tunazozijua. Akamwambia Uislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, akamwelezea zile nguzo tano za Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Mtume akamwelezea nguzo za Uislamu.
Yule bwana akamwambia Mtume, sadakta, umepata. Saidina Umar asema faajibna, tukastaajabu. Huyu mtu amekuja kuuliza, na siku zote anayeuliza ataka kujua, lakini yeye ni kama yajua tayari. Maana Mtume yamjibu, yamwambia Mtume umepata, ina maana anakijua kilichokuwa kitajibiwa. Akamwambia Mtume, akhbirni anil iman, nielezee na iman. Mtume akamtajia zile nguzo za imani sita, akamwambia antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Yule bwana akamwambia tena Mtume, sadakta, umepata hapo pia. Akamwambia Mtume, akhbirni fa akhbirni anil ihsan, nielezee ihsan nayo. Mtume akamwambia al ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, muabudu Mungu kama wamuona vile, ikiwa humuoni yatosha kwamba yeye Mwenyezi Mungu yuwakuona wewe. Yule bwana akamwambia Mtume, fa akhbirni ani saa, nielezee na kiyama. Kiyama ni namna gani? Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, kuhusu kiyama wewe unayeuliza wajua zaidi kuliko mimi unayeniuliza. Akamwambia Mtume, fa akhbirni an amaratiha, nieleze alama za kiyama basi. Ndio Mtume akamwambia yale maneno, antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata ri'aa ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Hadithi kufikia hapa yasema, thumma intalaqa ar-rajulu as-sa'il, huyu mtu aliyokuja kuuliza akaenda zake. Saidna Umar asema tukaketi muda kidogo, falabithna maliya, kisha Mtume akamuuliza Saidna Umar, atadri mani sail? Umar, wajua yule aliyokuwa akiniuliza hapa sasa hivi ni nani? Umar akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia innahu Jibril, yule aliyokuwa hapa muda mchache na sisi ni Jibril yule, atakum yuallimukum amra dinikum. Leo Jibrili ilikuwa amekuja kuwafundisha dini yenu, amekuja mupate kujua nguzo za Uislamu, mupate kujua nguzo za iman, mupate kujua nguzo za ihsan, na mupate kujua alama za kiyama. Ndugu zangu, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tunataka tushike kipande cha pili, tujaribu kukizungumza kwa dakika hizi chache zilizobakia. Tunataka tushike kipande cha Jibrili alipomuuliza Mtume akamwambia, akhbirni anil iman, nielezee Muhammad kuhusu iman. Jibril alipomuuliza Mtume namna hii, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimjibu Sayyiduna Jibril mambo ambayo Muislamu yoyote endapo hana mambo hayo, imani yake bado haijakuwa imani inayotakiwa kisawasawa. Muislamu yoyote ambaye hawezi kuyatekeleza mambo hayo, imani yake bado haijafika pale inapotakiwa kufika. Mambo masita Mtume alimwambia Jibrili, iman kwanza, antu'mina billah, ni kumwamini nani? Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake sio basi, wa malaikatihi, amini kwamba Mwenyezi Mungu ameumba viumbe ambavyo ni malaika. Amini malaika wa Mwenyezi Mungu kwamba wako, ijapo wewe bado hujawaona. Ukiambiwa kaburini kuna malaika wawili watakuuliza maswali, amini hilo ingawa hujafa ukienda kuwaona. Ukiambiwa unapotembea una malaika wawili wanaokuandikia mema na maovu, amini hilo ingawa hujawaona hao malaika wawili. Wa malaikatihi wa kutubihi. Baada ya kuamini malaika, amini kwamba Mwenyezi Mungu ana vitabu ambavyo aliviteremsha kwa mitumi wake kabla waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amini Injili, amini kuna Taurat, Amini kuna Zabur, amini kuna suhufu Ibrahima wa Musa, amini kuna Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado hujamaliza kuamini, amini na mitume ya Mwenyezi Mungu, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mitume ya Mwenyezi Mungu yote Muislamu ni lazima aiamini. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Nabii Allahi Isa ni lazima tuamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allahi Musa ni lazima tuamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allahi Daud, Nabii Allahi Nuh, Nabii Allahi Saleh, Nabii Allahi Ibrahim, kila mtume uamini huyu alikuwa ni mtume aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kuna mtume unashaka naye huyu, lakini alikuwa ni mtume ama si mtume, imani yako bado. Baada ya kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu, amini kwamba kuna na kiyama. Wa bil yaumil akhiri, jambo la tano, amini na kiyama kwamba iko siku itaitwa judgment day. Kuna siku itakuwa ndiyo siku ya mwisho, hii dunia itakoma. Baada ya kuamini kiyama, amini na jambo la mwisho muhimu, amini kitu kinachoitwa al-qadar. Amini kitu kinachoitwa al-qadar khairihi wa sharrihi. Amini kwamba kuna kitu chaitwa kadari, na hapa penye kadari ndiyo mahala ambapo tutasimama kidogo tupaangalie zaidi. Ndugu zangu, tunapozungumzia amini kadari, nini tunamaanisha? Amini kadari ya Mwenyezi Mungu, maana yake amini, kubali, ridhika na mipangilio na hukumu alizozipanga Mwenyezi Mungu na kuzihukumu. Amini, kubali namna Mwenyezi Mungu alivyokupangia wewe. Endapo umepatwa na zuri unalolipenda, kubali kwamba hili Mwenyezi Mungu amenipangia, na endapo umepatwa na baya usilolipenda, pia ni lazima ukubali kwamba hili Mwenyezi Mungu amenipangia. Ndugu zangu, hapa pa mwisho pa kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu ndiyo penye utata. Hapa pa mwisho pa kuamini hukumu za Mwenyezi Mungu na mipangilio yake ndiyo penye utata. Baadhi ya watu wanahoji, wanasema mimi naamini kwamba Mungu ameshapanga, naamini linalonifika ni mipango ya Mungu, likiwa zuri mipango yake, likiwa baya pia mipango yake, mimi naamini. Lakini wakati unaponiona mimi nalewa, unaponiona mimi naiba, unaponiona mimi nasema urongo, unaponiona mimi nasengenya, huwa wakati ule uwizi alonipangia niibe ni nani? Si ni yeye pia ndo alopanga? Wakati ule ile dhulma alonipangia kuifanya ni nani? Si ni Mungu? Wakati ule tembo ninapokunwa alonipangia kulinwa ni nani? Si ni Mungu? Unaponiona mimi nasema urongo, si ni Mungu? Yani wao wanachukulia ya kwamba analolifanya baya lolote hafai kulaumiwa yeye, kwa sababu aliyempangia kulifanya lile baya ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ambapo hii ndiyo itikadi ya makosa. Leo ni dharura tuizungumze na tuisahihishe. Ndugu zangu, ni kweli Mwenyezi Mungu ndiyo anayetupangia yanayotupata. Ni kweli Mwenyezi Mungu haya mambo ameyapanga, lakini itikadi hiyo ya kwamba nikifanya baya mimi sifai kulaumiwa kwa sababu Mungu ndo alonipangia, halafu Mungu huyo huyo siku ya kiyama ndiye akanichome, yaani anipangie yeye, halafu siku ya kiyama tena arudi aniadhibu yeye. Hii si ni dhulma? Wanajaji kwa namna kama hiyo, amepanga yeye, mimi nikawa sina la kufanya, mimi lazima nifuate mipango yake, na nilipoifuata siku ya kiyama yansubiri kuniadhibu.
Wanahoji kwa namna kama hiyo. Ndugu zangu, anayehoji namna hii, unapomuona mahali popote mrekebishe, mwambie kuhoji namna hiyo ni kuhoji kikafiri. Kuhoji namna hiyo ni kuhoji kama walivyohoji mushrikina. Kuhoji namna hiyo ni kuhoji kama walivyohoji wale waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikihoji hivyo, walikuwa wakisema kama Qur'ani inavyotueleza. Wanatoa Qur'ani inatueleza katika suratu Yasin, wakati wanapofuatwa kuambiwa anfiqu mimma razaqakumullah, jamanini Mungu amewapa toeni. Wanasema anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum illa fi dhalalin mubin. Sisi kuna dharura gani tutoe chetu tumpe mtu ambaye Mungu akitaka atampa? Wanahoji namna hiyo wale walomkufuru Mwenyezi Mungu. Haina haja tutoe. Mimi kama Mungu amenipa utajiri na mwingine hakupewa utajiri, kwa nini mimi nitoe nimpe na Mungu mwenyewe ndo hakumpa? Mungu mwenyewe amezuia kumpa, mimi nilazimishe kumpa, itakuwa haina maana. Yaani Mungu amezuia mimi nimpe, Mungu kama yuwataka nampe yeye. Mungu kama alivyonipa mimi, akitaka na yeye atampa. Hakuna dharura mimi kutoa changu kumpa. Hapa ni Mungu mwenyewe, stori ya kutaka na kutotaka. Akitaka atampa, kama hataki hatompa. Wanahoji namna hiyo, kama namna anavyohoji yule mtu anayejitetea katika maasi. Aya nyingine inatueleza katika Qur'an, wanasema lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala haramna min shay. Lau Mungu angelitaka sisi tusingeshirikisha, tusingeharamisha chochote, lakini Mungu ametupangia hivi, msitulaumu. Hii ni itikadi ambayo haifai kuwa kwa Muislamu. Kwa nini haifai kuwa kwa Muislamu, ndugu zangu? Kwa sababu unapoyaendea maovu ni wewe mwenyewe, na unapoyaendea mema ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu amekupangia akaandika kweli, lakini baada ya hapo mwenye kutia stampu ni wewe mwenyewe. Wewe ndo ambaye utaamua uwe nani, wewe ndo ambaye utaamua uingie peponi ama motoni, wewe ndo ambaye utaamua nataka kufuata njia gani. Wanazuoni wanapiga mfano, anasema mtu alikuwa ana safari, ataka kusafiri, akaambiwa wewe uko unakokwenda njia mbili za kukufikisha, ima uende na njia hii, na hii njia ina amani, raha, yani wewe waweza kwenda hata saa 8 za usiku utafika bila wasiwasi wowote, tembea huku umefunga macho, hakuna shida, hii njia ni amani tupu. Na waona hii njia ya pili itakufikisha pia, lakini huko ndani ya hii njia kuna mauaji, ndani ya hii njia kuna wabakaji, ndani ya hii njia kuna wauaji, ndani ya hii njia kuna kila sampuli ya ubaya katika njia hii. Wanazuoni wanasema utachagua ipi? Bila shaka jibu mtu atasema nitachagua ile yenye amani. Hii tafsiri yake wanasema, kwa nini haufuati ile yenye majambazi kisha useme Mungu amenipangia? Jamaa, msilaumu, Mungu amepanga mimi mfuate hii tu. Mbona ufuati ile, wafuata hii ya huku? Kwa sababu umepewa hiari ya kuchagua. Ukitaka fuata kile ambacho ni cha salama, kama hutaki fuata kile kiovu, baadaye usije kulaumu atakayokupata. Na yoyote ambaye hayuko tayari kufuata aliyoamrishwa na Mungu, huyu hafai kujitetea eti aseme mimi bana, msinione hivi siji kuswali, si mimi. Allah, maneno ya makosa, maneno ambayo ni ya kufru, maneno ambayo yanatumbukiza katika moto wa Jahannam. Kama hauswali ni wewe mwenyewe hauswali. Kama haufungi ni wewe mwenyewe hufungi.
Hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuachia wewe kuamua utafanya nini. Ndiyo madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ndiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia katika Suratul Balad, wahadainahu najdain, wahadainahu an-najdain. Mwanadamu tumemuongoza njia ngapi? Kuna njia ya kheri na kuna njia ya shari. Chagua wewe mwenyewe. Msikiti ule pale na njia za kupita hizi tele, chagua mwenyewe. Ukiamua kupita kwenda msikitini ni wewe, na ukiamua hutaki kwenda msikitini ni wewe mwenyewe. Hapo hakuna kwamba Mungu amenipangia nisende, ni wewe mwenyewe ndio uliyejipangia. Usimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje ulale usikie adhani yaadhiniwa, usikie ikama, wewe walala, kisha useme Mungu ndo alionipangia nilale, na umesikia mwadhini, umesikia ikama, kisha useme Mungu ndo aliopanga nsende? Itawezekana vipi wakati hakuna aliyekuzuia kwenda katika msikiti? Ulipanga wewe kwamba muda huu mimi siendi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndugu zangu tumekatazwa mtu kutoa hoja kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba eti Mungu amenipangia hivi ndio maana mwaniona mimi nimepotea kiasi hichi. Tumekatazwa kutoa hoja kwa kadari. Ndio Sayyiduna Umar radhiallahu anhu katika ile siku moja alipokuwa yuwaelekea safari na baadhi ya masahaba wanaelekea Sham, njiani wakaletewa habari, huko Sham unakoenda kuna maradhi yameingia, maradhi ya kuambukizana, maradhi ya kuua, kama vile kukiingia kipindupindu, watu wanakufa. Sayyidina Umar akamwambia masahaba, tusendeni tena, turudini. Sahaba mmoja Abu Ubaida akamwambia Sayyidina Umar, afiraran min qadarillah, wakimbia mipango ya Mungu? Mungu ametupangia tuende, wewe tuambia turudi. Sayyidina Umar akamwambia naam, sikimbii mipango ya Mungu, lakini hata huku ninakorudi pia mipango ya Mungu, kwa sababu nimewekewa njia mbili, nikitaka niende, nikitaka nirudi. Nikienda ni mipango ya Mungu, na nikirudi pia mipango ya nani? Hakuna kwamba nikirudi ilikuwa mipango yangu, huku kurudi pia mipango ya Mwenyezi Mungu. Nikienda mmekwenda mimi mwenyewe katika maangamivu. Akampa mfano, akamwambia lau ungelikuwa wafuga ngamia wewe, siku moja ukawapeleka kwenye malisho, wakaenda katika jangwa. Jangwa lina sehemu mbili za kulisha. Sehemu moja ina manyasi mazuri na mimea mizuri ya wanyama wako kula. Sehemu ya pili ni sehemu kavu ya njaa. Akamuuliza, ungeliwapeleka wapi? Yule bwana akamwambia nitawapeleka kule kwenye malisho. Akamwambia ukiwapeleka huwa ni mipango yako ama mipango ya Mungu? Akamwambia mipango ya Mungu. Na ungeliwapeleka huko kwingine, mipango yako ama ya Mungu? Akamwambia ya Mungu. Akamwambia kwa hiyo kila kitu ulikuwa mwenye kuchagua ni wewe mwenye. Ukienda huku Mungu alikuwa ataka uende, na ukienda kule ni wewe mwenyewe umeenda. Usiseme Mwenyezi Mungu amenipangia mimi niende kule ili nipate kupotea. Ndugu zangu Waislamu, haya tuyazungumza leo kwa sababu mtu anayedhania kwamba kupotea kwake ana namna ya kujitetea kwa Mwenyezi Mungu, kitu hichi na asahau. Anayedhania kwamba namna yeye alivyoshikana na mambo ya maangamivu, alivyoshikana na mambo ya batil, atakuwa na hoja ya kujitetea kwa Mungu, kitu hichi hakuna. Ikiwa shughuli zako za kukosesha nafasi ya kumwabudu Mungu wewe mwenyewe, ikiwa mipango yako ya kimaisha ya kukosesha nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe, kila kitu utakachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hiari. Ndio ule mfano wa mwisho tukimaliza hutuba yetu, mwanachuoni mmoja amepiga mfano, anasema watu katika mipango ya Mungu ni sawa na wanafunzi. Kuhusu Mungu alivyopanga ni sawa na wanafunzi darasani. Wanafunzi darasani, siku moja alikuja mgeni kuja kuvisit lile darasa, akamwambia mwalimu, hebu nielezee katika darasa hili number 1 ni nani? Mwalimu akaangalia akasema number 1 ni yule, number 2 ni fulani, number 3 ni fulani. Wakamuuliza mpaka namba ya mwisho, Namba ya mwisho atakuwa nani? Mwalimu akamwambia ni yule, na hawajafanya mtihani. Wageni wakaenda zao. Wanazuoni wanasema huyu mwalimu alivyotaja zile namba, alizitaja kwamba kuna mtihani uliofanywa ama alizitaja kwa sababu ya experience yake aliyoketi na wale wanafunzi? Jibu litakuja, ametumia ile experience yake kulingana na ninavyowasomesha. Huyu fulani, huyu ndo namba moja wao, huyu atakuwa namba mbili, namba ya tatu kati ya huyu na huyu, ama namba ya mwisho ni yule tu, namba ya mwisho. Kulingana na anavyowajua wale vijana, anaweza kukupangia moja mpaka mwisho. Wanazuoni wanauliza, yule aliyopangwa kwamba ni namba moja atakaposema, mwalimu ashasema mimi ndo namba 1, mimi ndo zangu kulala, na siku ya mtihani ukifika mimi ndo nitakuwa namba 1. Wanasema anaweza akaanguka akawa namba ya mwisho ama hawezi? Anaweza, kwa sababu alikuwa na nafasi. Mwalimu alitaja namba moja kulingana na ujuzi wake, lakini alikuwa na uwezo wa kuwa namba ya mwisho akifanya machezo. Yule aliyoambiwa atakuwa namba 5 akiamua hapana, mbona mwalimu anasema mimi namba 5, mimi nataka kuwa namba 1, akaamua kusoma kusoma, anaweza kuwa namba 1 ama hawezi? Anaweza. Na yule aliyokuwa namba mwisho akiamua hapana, mimi nataka nifanye kivyovyote niwe katika 10 bora, akifanya bidii atakuwa katika 10 bora ama hawi? Atakuwa. Ina maana wanasema wanazuoni, mwalimu hapa hatumfananishi na Mwenyezi Mungu, lakini mfano wake ni kama mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuandikia sisi kulingana na anavyotujua. Ameandika fulani atakufa katika ibada, fulani atakufa katika kheri, fulani atakufa katika shari, lakini kisha akakwambia, lakini hiyo mambo inaweza kubadilika. Ukifanya bidii utakufa katika ibada kweli, lakini ukichukua advantage kwamba mimi nitakufa kwenye ibada, ukaenda ukalala, utakufa ukiwa wewe ni mtu wa kwenda motoni. Kila kitu una uwezo wa kukibadilisha wewe mwenyewe, wala hakuna namna ya mtu kwenda kusema kwamba mimi niliangamia kwa sababu ya fulani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipangia maangamivu haya. Ndugu zangu, kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. بسم الله.